Mnamo siku ya Ijumaa Agosti tariki 29 mwaka 2025, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza rasmi mji wa Gaza kuwa eneo hatari la mapigano, hatua inayoashiria maandalizi ya mashambulizi makubwa ya ardhi, angani na baharini. Lengo lilitajwa ni kusambaratisha kabisa muundo wa kijeshi wa Hamas katika eneo ambalo Israeli linalitaja kuwa ngome kuu ya mwisho ya kundi hilo katika ukanda wa Gaza uliozingirwa. Tangazo hili limejiri huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya anga katika maeneo mbalimbali ya mji wa Gaza katika wiki za hivi karibuni na kusababisha vifo na majeruhi zaidi miongoni mwa raia wa Kipalestina. Mashahidi wameripoti mlipuko mikubwa ya uharibifu mkubwa wa miundombinu. Msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel IDF katika taarifa yake kwa vyombo vya habari alisema operesheni hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wa raia wa Israel na kuondoa tishio la kigaidi la Hamas. Tunatoa wito kwa raia wote wasiohusika kuondoka mara moja katika eneo yaliyotajwa kuwa usalama wao. Jeshi la Israel limesitisha mapumziko ya kimbinu ya kila siku yaliyokuwa yakiruhusu uingizaji wa misaada ya kibinadamu na kutangaza kuwa operesheni za awali zimeanza. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya wanajeshi wa akiba walioitwa kazini. Kwa upande wake tawi la kijeshi la Hamas Brigedi za Al-Qassam limetangaza kuwa wapiganaji wake wako katika hali ya tahadhari ya juu na wamejiandaa vilivyo kukabiliana na uvamizi wote wa Israel. Kundi hilo limeapa kuendeleza mapigano hadi tone la mwisho la damu. Hali ya kibinadamu yazidi kuwa mbaya. Mashirika ya kimataifa ya misaada yameonya juu ya janga la kibinadamu linaloweza kutokea kutokana na operesheni hii mpya. Tayari Umoja wa Mataifa umetangaza hali ya njaa katika baadhi ya maeneo ya Gaza na kuna hofu kwamba mashambulizi mapya yatazidisha mateso kwa wakazi ambao wengi wao tayari ni wakimbizi wa ndani. Shirika la Umoja wa Mataifa na la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limeonya kuwa takriban watu milioni 1 wanaweza kulazimika kuhama tena. Idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza umeripotiwa kupita 63,000 tangu kuanza kwa mzozo huu kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Hospitali zilizosalia zinajitahidi kuhudumia idadi kubwa ya majeruhi huku kukiwa na upungufu mkubwa wa dawa na vifaa vya matibabu. Mwitikio wa kimataifa. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito kwa pande zote kujizuia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia na athari zake kwa raia. Nchi kadhaa ikiwemo Uturuki ambayo imetangaza kusitisha uhusiano na wa kibiashara na Israel zimejitokeza kulaani hatua hiyo ya Israel huku Umoja wa Ulaya ukionekana kugawanyika katika msimamo wake. Wakati hayo yakijiri, juhudi za kidiplomasia za kusitisha mapigano na kufikia makubaliano ya kudumu zinaonekana kukwama, huku kila upande ukishikilia msimamo wake. Wakati ujayo Gaza na wakazi wake unabaki katika hali ya sintofahamu kubwa, huku dunia ikitazama kwa wasiwasi.